Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasugiziana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, issue ambayo of course naisogeza mezani kwako ni kuhusiana na namna ambavyo superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, the way ambavyo anazidi kufanya maajabu kweli kweli katika muziki wake. As you know kwamba since mwaka 2009 mpaka right now game yake imezidi kukua kwa kasi sana, akiwa na miaka takriban 16 kwenye game, na miaka ambayo of course imeweza kuchange, naweza nikasema situation kwa namna moja nyingine, kuanzia kipindi ambacho yuko chini mpaka right now yupo katika level ambazo ni kubwa kweli kweli, hasa kwenye masuala ya kimuziki. So kitu ambacho kimekuwa ni cha kipekee ni baada ya kuweza kuona kwamba numbers za wafuasi wake bwana zinazidi kukua kwa kasi zaidi, haswa katika upande huu wa YouTube, au sio bana, mjini YouTube pale. Azione kwamba YouTube amekuwa akisatisfy watu kwa kuweza kuwapa awards mbalimbali. Utaanza kupewa silver, utakuja kupewa gold, utakuja kupewa diamond, utakuja kupewa diamond, utapewa diamond na vitu kama hivyo. So ukifikisha tu wale subscribers 100,000 kuna award yake ambayo unaipata. Then ukifikisha milioni 1 kuna award yake anapata mpaka utapofikisha milioni 10 na kadhalika. So kwa upande wa Diamond Platnumz namba zake za wafuasi zimezidi kuwa kubwa sana sana sana, na mpaka sasa hivi kipande cha YouTube bwana, tunaona idadi ya watu ambao wanamfuatilia ni takriban milioni 9,690,000 hivi ambao wanamfuatilia, na video ambazo ameweza kuzipost ni video 1,000 tu ambazo ameweza kuziposti katika akaunti yake hii ya YouTube. So kitu ambacho kinakuja very surprised ni kwamba atakwenda kupokea award ambayo inaendana na jina lake, yani nikizungumzia Diamond Platnumz, ambayo hiyo award inaitwa Diamond au sio bana, ni Platinum pia award kutoka YouTube pindi ambapo atafikisha subscribers milioni 10. So hii ni kitu ambayo of course inakuwa very excitement haswa kwa superstar huyu, kutokana kwamba anaenda ku be awarded award ambayo of course inaendana na jina lake ambalo alili create kipindi cha nyuma sana, kimaanisha kwamba ni mtu ambaye mwenye thamani kubwa sana, na of course ni mtu ambaye thamani yake inazidi kukua kwa kasi sana. So award kama hii ambayo ataipata kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers milioni 10 itakuwa ni kitu ambacho of course kimemuongezea numbers kubwa sana sana kwa asilimia kubwa sana, lakini pia kuweza kumfanya pia awe ni msanii ambaye amejikusanyia pia tuzo nyingi sana za platform hii ya YouTube kwa asilimia kubwa sana. So ni moja kati ya system pia ambayo inamuingizia maokoto mengi sana, kwa sababu tunaona baadhi ya mahit pia yamekuwa akiwa anafikisha views wengi sana, kama ile Innoss'B Yope lina takriban views milioni 244 au sio bana, la miaka 5, lakini pia ukija Wali na milioni 170 ambayo of course imetolewa ndani ya miaka 4. So hizo ni track ambazo of course zimempatia margin ya namba kubwa ya watu, lakini pia na maokoto ya kutosha kwa upande wa Diamond Platnumz. So tusubiri na tuendelee kumsupport kwa kuweza kusubscribe, uweze kuhakikisha una subscribe account yake ili afikishe namba ifike milioni 10 pale, na of course awe ni moja kati ya artist ambao wana be certified Diamond hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.